Naam, ni matumaini yangu kuwa hujambo mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo, na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ikiendelea katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji Azam FC wakiwakaribisha Dodoma Jiji kutoka huko mkoani Dodoma ama kutoka jiji la Dodoma. Hii ni ligi kuu Tanzania bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC ukishirikiana na GSM. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Tumeshuhudia jana michezo kadhaa ya ligi kuu ikiendelea katika viwanja tofauti tofauti, huku katika dimba la Benjamin William Mkapa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club waliwalika Tanzania Prison na mchezo kamalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa kwa mkwaju wa penalti na Meddie Kagere. Lakini katika upande wa Ruvu Shooting alicheza na Mbeya Kwanza FC katika dimba la Azam Complex Chamazi hapa hapa, na mchezo kamalizika kwa sare ya 1-1, kila mmoja kujizulia pointi moja mkononi. Hakuna mbabe aliyeibuka katika dimba la Azam kwa siku ya jana. Lakini kwa siku hii ya leo mtanange huu wa Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji utapigwa hapa hapa, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi kile chochote kinachoendelea hapa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mchezo wa mwisho wa Azam FC alicheza na Tanzania Prison na mchezo ukamalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Tanzania Prison. Lakini katika upande wa Dodoma Jiji alicheza na Kagera Sugar katika uwanja wa Jamhuri na mchezo ukamalizika kwa Kagera Sugar kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa nyumbani na Kagera Sugar akiwa ugenini wakipata ushindi wa bao 2-1 na kujizolia pointi tatu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji. Na moja kwa moja kabla hatuja kupeleka uwanjani, ukiangalia kikosi katika upande wa Azam FC, Tips Evans, Ibrahim Migomba wakiwa wanafanya warm up ukijiandaa na mchezo. Vivyo hivyo katika upande wa Dodoma Jiji namuona kijana Waziri Junior akiwa anafanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa siku hii ya leo katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Makocha wa mazoezi wanazidi kuelekeza na vijana wanazidi kufanya mazoezi mepesi mepesi, warm up kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa siku hii ya leo. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukiangalia katika upande wa Azam anashikilia nafasi ya 4 akiwa na alama 21 akiwa amecheza michezo 13. Lakini katika upande wa Dodoma Jiji anashikilia nafasi ya 8 akiwa na alama 17 akiwa amecheza michezo 13. Na kwa siku hii ya leo wanakutana na Azam FC katika dimba hili. Nani ataibuka mshindi? Azam FC ama Dodoma Jiji wataibuka mshindi ama watakubali kugawana alama moja moja hapa hapa katika dimba la Azam? Wenyeji watakubali kupokonywa alama tatu na kusalia na alama moja, ama watakubali kupokonywa alama zote tatu ziende kwa Walima Zabibu, ziende Dodoma, Dodoma FC kuibuka kifua mbele ama Azam FC kuibuka kifua mbele. Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Ungana nami popote pale ulipo, na vile vile unaweza kudondosha komenti yako hapa chini na kuweka utabiri wako, nani ataibuka mshindi, nani ataibuka kifua mbele, ama watagawana alama moja moja hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ukiangalia katika upande wa mashabiki, mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu zao katika pande zote mbili. Ukiangalia katika upande wa Azam FC mashabiki wamejitokeza kwa namna yake wakiwa na shangwe bashasha kabisa kwa ajili ya kushangilia timu yao wahakikishe kuwa inapata alama tatu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji. Vivyo hivyo katika upande wa Dodoma Jiji mashabiki wachache waliosafiri kwa ajili ya kuisapoti timu yao wapo, hawajapoa kivile, wapo kuishabikia na kuifanya timu yao iwe na furaha wakiwa kama wachezaji wa 12 kuonyesha sapoti na hamasa ili waweze kuwatia moyo wachezaji waweze kufanya vyema na hatimaye kuibuka na alama moja ama alama tatu kutoka hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na moja kwa moja kabla hatujakupeleka uwanjani kuona kinachojiri na kabla kikosi hakijaingia uwanjani kwa sasa wanaenda kujiandaa kwa ajili ya kuanza mtanange. Moja kwa moja ni kusomea kikosi prediction lineup ya kikosi cha Azam FC kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Namba 1 ni Ahmed Salula, lakini pia namuona Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Agrey Morris ambaye ni captain wa timu ya Azam FC. Lakini katika namba 5 ni Abdalla Heli, Kennedy Mguna, Charles Zulu, Helfini Hamdun, Idris Mbombo, lakini pia namuona Mudathir Yahya pamoja na Ibrahimu Ajibu Migomba. Katika upande wa substitution namuona Kigonya, namuona Yahaya Yazidi Chilunda, Valentino Peter Katema, Manyama Lianga pamoja na Chilunda. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Dodoma Jiji kwa siku hii ya leo. Na katika upande wa kikosi cha Dodoma Jiji kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Azam FC katika dimba hili la Azam, namba 1 ni Yusuf, namba 2 Anderson, namuona Ponga Lema Mgeveko, namuona Justin, namuona Hoza, lakini pia namuona Kalihe Nasolo, namuona Waziri Junior, namuona Mkandala pamoja na mtu ambaye ni captain wa timu ya Dodoma Jiji FC. Katika upande wa substitution namuona Rahim, namuona Wawa Kibacha Mkosi, namuona Emmanuel Martin Gubez, namuona Kipenye Daga pamoja na Anwar. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Azam FC katika dimba hili la Azam Complex Chamazi kuhakikisha kuwa wanajizolea alama tatu muhimu ama wanagawana alama moja moja kuhakikisha kuwa wanasogea katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wawe katika hatua nyingine kabisa kupanda hatua ya 7 au ya 6 wakijizolea alama tatu. Na moja kwa moja kabla hataja kutuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ukikitazama kikosi cha Azam FC kinachoanza kwa siku hii ya leo, kuna vijana ambao wanaonekana kufanya poa kabisa wakiwa na umri bado mdogo, lakini wamelelewa hapa hapa katika akademi ya Azam. Tepsi Evans ni kijana ambaye machachari sana, ambaye anaibuka kuna kufanya poa, kuonekana kijana msumbufu, kionekana kijana ambaye anatumia akili nyingi, lakini pia ana uwezo wa kuchekecha beki yoyote ile na ikachekecheka na kufanya vizuri kabisa. Na katika upande wa Dodoma Jiji wana vijana wazuri ambao bado wanafanya vizuri na vile vile wana watu ambao wamesajili katika dirisha dogo, lakini tukimzungumzia Waziri Junior ambaye ametoka Young Africans, ni kijana ambaye anaweza kafanya vizuri na ana uwezo wake mzuri katika kutumia mipira katika holding na kupiga pasi nzuri. Ni moja ya advantage ambayo wanayo katika upande wa lakini pia bila kusahau kuna vijana kama Nasol, kuna Justin Mkandala, ni watu ambao wanaweza kufanya timu icheze katika hali ya juu sana. Azam FC wataweza kupoteza mechi ama wataweza kuwaruhusu Dodoma Jiji kuibuka na ushindi? Mimi na wewe macho yapo hapa katika dimba la Azam Complex kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Itafana, itapendeza kama ukiweka komenti yako hapo chini kisha ukaweka utabiri wako, nani ataibuka mshindi, nani ataibuka kifua mbele, ni Azam FC ama Dodoma Jiji? Weka utabiri wako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata matukio na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara popote pale ulipo, michezo kadha wa kadha Ikiwa inaendelea katika viwanja tofauti tofauti. Na kabla hatujakuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ni kusihi sana timu zikiwa zinaingia uwanjani muda huu mara baada ya kufanya warm up, na sasa timu zinaelekea kuingia uwanjani. Ni kukaribishe moja kwa moja usikae standby, tukiwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, tukiwa tunaweka mitambo sawa kwa ajili ya kukuletea simulizi za sauti moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hii ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC wakishirikiana na GSM. Moja kwa moja, kabla hatujakuletea matangazo ya haya, wenyeji ni Azam FC wakiwakaribisha Dodoma Jiji FC.